Ambayo imepita tulikuwa tena hapa katika mpango wa maombi wa siku karibu 4. Kwa hiyo Mungu alizungumza nasi. Hii dimanche passé tulikuwa na ujumbe ambao unasema Bwana ni pamoja nasi ikiwa tunakubali kubaki pamoja naye. Tuliweza kuona vitu mingi ambavyo ni sababu ya Mungu kutokubakia na wewe. Tuliweza kuona siri ya kubakia karibu na Bwana. Tuliweza kuona faida ya kubakia karibu na Bwana. Leo tunataka tuhitimishe, tufunge kwa muda somo hizi za maombi katika ujumbe mkubwa wa leo ambao unasema imani katika maombi inamaliza vitisho au inavuka vitisho, inavuka woga na inaleta tumaini. Imani katika maombi inavuka vitisho, inavuka woga na inapanda tumaini mpya. Semeni amina. Karibu na Bwana kuna matumaini. Moyo uliovunjika, moyo uliochoka, karibu na Bwana utafarijika, utafurahi tena. Furahia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Pamoja nami tunaingia mara moja katika kitabu cha Waebrania sura 11, tukianza mada yetu ya asubuhi ya leo ambayo inasema imani katika maombi inavuka woga, inajenga tumaini mpya, inaleta tumaini mpya. Waebrania sura 11 na shairi lile la kwanza na shairi la tatu na shairi la sita nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Shairi la tatu, kwa imani tunafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu visivyo dhahiri. Shairi la sita inakuja namna hii: lakini pasipo imani haifanye nini? Tutasoma hii shairi sie bote, kila mtu mu version yake, kama uko na Francais uko na Kiingereza, tujaribu kutoa sauti tukisoma shairi la sita, batu ya Zanzibar, batu ya Kiswahili, batu ya Kura, kila mtu Mswahili yake. Ale twende pamoja. Lakini pasipo imani, sijawasikia, turejee tena. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Ni neno la Bwana. Vigelegele kwa Yesu. Asubuhi ya leo tunataka Mungu atufundishe tena. Usiku wa leo tulifundishwa tena juu ya imani ambayo inavuka vitisho, inavuka woga na inajenga tumaini mpya. Asubuhi ya leo ni kwamba waombaji wanahitaji imani, kwa sababu pasipo imani haiwezekani muombaji kupewa majibu ya maombi yake. Ombea sujet moya ya mvua isinyeshe. Tena kaomba muda wa miaka 3.5 mvua ifanye nini? Nyeshe. Na alifanya teste, alikuwa akituma mtu nje, enda angalia kama mawingu imeanza. Anarudia anasema haijaanza tena, namrudisha mpaka Biblia inasema alipoona wingu yapata nini? Yapata chacha cha yapata mkono.
Alipoona kwa mbali mtumishi anaona kawingu kapata mkono, akaja haraka kwa nabii wa Mungu na kumwambia, nimeona mvua inakuja. Papo hapo Eliya akasema, mfalme, jipange sawasawa, tayari mvula imeanza. Kwa hivi waombaji wanaomba imani. Ndio maana pasipo imani unaweza funga, unafanya kawaida zote za mafungo na hautapata kitu kwa sababu hauna imani. Usiombe tu mkawaida ya kanisa. Omba selo Mungu akupatie roho ya kuomba vizuri tofauti na kawaida tu. Ndio maana tunaanza pointi ya kwanza mara moja ambayo inasema imani ni nini? Imani ni nini? Katika ya wenye dhambi kusadiki sana wenye hawaone, uko na akili timamu? Kusadiki sana vitu vyenye haviko. Mulimwengu ya wenye dhambi au wanasema hiyo ni upumbavu. Hiyo ni upumbavu. Lakini Mungu ametuonya kwamba imani ni nini? Imani ni kusadiki sana vitu visivyoonekana. Imani ni nini? Imani inaomba kitu ambacho hakiko kana kwamba kipo. Maana yake uko tasa huko huko. Alafu imani inakwambia hapa nimepata mtoto. Kisha unatayarishia mtoto na haujapata hata mimba. Bafi yetu ya leo wako na ile imani. Sie kwenye tunatokea abafie auza vitu na habayaolewaka ta. Ni kweli ni bongo mama? Kusambani unajua hiyo. Ile njoo imani unasema nitaolewaka tu sitarendelaka. Kisha unauza bafu, unauza vyungu, unauza manake na sahani zote na unaanza kupanga kinjo nakuwa na ndapakulia papa na haiko. Ile njoo imani. Waleo wanafanya hivi. Nijifunze aye na sijue kama nitaolewa. Sababu proverb inasema kama unavyofikiria ndivyo unavyokuwa. Semeni amina. Jeba kusema si hatutaolewa. Basi haiko problemu ya Mungu. Inatokana na nini? Hivi imani kusadiki sana inaomba vitu vyenye havionekani. Huyu mko mtu mmoja alishakauza bafu, anauza na maleji za mtoto na hana mtoto, lakini Mungu akambariki na mtoto, akapata mtoto. Iko humu ndani. Imani inaumba, imani inavunja milima, kitu ambacho kilikuwa juu sana. Watu ya Mungu ndio wanajua kwa mortiri. Mnajua kwa mortiri? Mtu anatire manake tire ya mzuri sana. Sasa unaifanya nini? Unairegeza, unasema hapa hakuna kitu. Wala unafanya hivi. Sisi tulikuwa kama gardien, hata utire namna gani? Kisha mimi nadharau tu tire yako. Mimi nafanya hivi tu, mimi narudisha kabumbu chini. Manake wewe ushajikaza. Sasa imani ayo njo yenye inaamorti mulima, inaishusha, alafu inakuwa bonde. Ile njo imani, ile njo kazi yake. Na ndio maana Biblia ilisema ikiwa mtakuwa na imani ndogo kama mbegu ya haradali, mtafanya nini? Aski ni Nyiragongo ndio tutahamisha. Ni vitu ambavyo ni vya kutisha katika maisha. Kwa hivi imani inakuja namna gani? Imani inakuja kwa njia ya kufanya nini? Ya kusikia. Tusomee shairi la tatu msomaji, Hébreux chapitre 3, 11 verset 3.
Imani tunafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, kwa vitu vinavyoonekana, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu Visivyoonekana.
Na visivyoonekana. Imani inakuja namna gani? Neno la Bwana. Ndio maana Biblia inasema tunaitwa kuamini Mungu muumbaji wa mbingu na nini? Kwa imani. Lakini watu wengine hawaamini. Katika Zaburi 14 Daudi alisema mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna nani? Anasema hii milima tu nayo ni bahati. Mlima ni bahati. Na ndagala ni bahati? Hapana. Na wengine wanasema hivi tu havionyeshi ya kwamba kuko Mungu, hakuwezi kuwa vitu viwili. Hamsikia zile siasa. Inaonyesha ya kwamba sisi tunaamini Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, milima. Sasa niwaulize, wenyewe wanaamini mizimu na kuamini miungu ya dunia hii, Mungu gani ametengeneza siafu? Mnajua siafu? Siafu ni kidudu kidogo, wala kierinye watu ya Goma wanavijua huko. Nani mwenyewe alishakaumba? Hakuna. Batu yote wanapirate tu ya Mungu. Mungu aliumba dunia yote akaitia maji akaweka. Sasa watu wanatengeneza bahari ndogo ndogo kule mwetabu loko loko, tunatirishe tu ku Mungu. Sema hii ni bahari. Ni bahari yenye itawekwa vitu ambavyo haikuumbwa sawa bahari na laki. Hivi asubuhi ya leo ni kwamba tunaamini ya kwamba Mungu yuko. Mungu ni muumbaji wa nchi, anaumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Mule mubahari muko kiumbe kia ajabu tunakiita nyama, mutu, ni mutu tena anakuwa na mkia ya samaki. Tunaitaka nini? Vile ni monstre. Maana yake ni nyoka mtu. Ukiona kile kiumbe unaweza waza na wengine walishakadanganywa vile tu vinaleta furaha. Ile nao ni viumbe vya Mungu. Kasoma Zaburi kama ni sakara ndui sakara ndefu kule, utaona wakisema Mungu ndio mwenye aliumba na vile vitu. Ile nao ni kutafsiri ya Mungu. Sasa kwenye viko vinaogeleaga tu mule mumai. Meu tukiona hapa kabisa mlake Kivu basi na tunakimbia. Ile ni kazi ya Mungu. Kwa hivyo Mungu anaitwa kuaminiwa. Mlima yetu ya volcano ya Nyiragongo, mwenye aliumba ni nani? Si ni Mungu. Sasa inatoshaka moto mpaka tunakimbia sie wote. Si moto ikianza hapa basi tunajiulizaka inatokea majengo wala inatokea wapi? Mwenye aliumba ile ni Mungu. Sasa ule Mungu anaomba aminiki. Kwa hiyo tunaitwa kuamini Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Kitu ya pili, tunahitaji kuamini upendo wake kwetu. Katika Waroma sura 5 mstari wa 8, Mungu anaonesha mapendo yake kwetu. Tunaitwa kuamini ile upendo. Je, unajua jinsi Mungu anakupenda? Mungu anakupenda na unaharibika. Mungu anakupenda na uko mwizi na uko mlevi. Mungu anakupenda na haustahili. Hivi upendo ya Mungu iko ya kabambi sana. Mimi naona mzee Apele anatikisa kichwa, iko sawa amepata ile andiko ya Nyangumi. Zaburi 40 combien? 140 148. Le verset 7. Tuisomee kwanza mama beba na kupaka vile vitu. 48 verset 7. Tutasoma na Francais na Kiswahili sababu hapa kwa Wafaransa wengi.
Nasomeka hivi: Musifu Bwana kutoka nchi,
Msifu Bwana kutoka nchi.
nyinyi majoka na vilindi vyote.
Ninyi majoka. Kwa Francais, watu wa Francais wanasema nini? Kitu kile kinaogopesha. Maanake kikitokea unaogopa. Sasa ile monstre inakuwa na uso ya mtu na huku nyuma ni kamkia ka samaki. Sasa kazi yake vinanajina viko vinatukuza Mungu. Sasa watu ya Goma wanawadanganya sasa ile njoo kope. Ukipata ile kope kwako hapana. Iliko tu sawa viumbe vingine.
Saa tembo iko saa vitu vingine vingine. Kwa hivyo Mungu anahitajika kuaminiwa. Tunasema tunaitwa kuamini upendo wa Mungu kwetu. Mungu anakupenda sana, na huko mwenye dhambi anakupenda sana, na ustahili unapendwa sana, na ungali mpori ya makosa, Mungu anakupenda sana, kwa sababu bwana zetu walitupenda na hatujue kisi tutafika Kagoma. Mnawaza watu yote ni Bagoma? Bashenzi ba Goma ni bangapi? Beba bakaaji au wenyeji ba Goma ni bangapi mwa hii mgini? Au mwa hii kanisa? Bagoma. Unaona hakuna wenyeji ba Goma. Si ambao tulitoka wapi? Ku village. Sasa mabwana walitupenda na tuko ku village bakatuleta mvili. Na Mungu alionyesha mapendo yake kwetu na tungali wenye dhambi. Sasa akatumika juu ya dhambi. Kwa sababu inawezekana mtu apate gari, kigari mubei chini, mena anajua valeur yake. Atajitengenezea nacho, atajitengenezea ile gari. Si mtu ananunua ka parcelle kenye kanazarauli. Ase pale kuna pitaka mai, bosi anauza pale, anasema mie ndajenga hapa mzuri. Na mnaona maji yote haitastagete tena. Ule ni boss. Sasa Mungu, hivi Mungu alikupenda na uko mwizi na unaharibika na unasemaka bongo, lakini Mungu alikupenda. Hivi unaitwa kuamini upendo wa Mungu kwako. Kitu kingine, aliyekupenda alijitoa kwa ajili yako. Ndio maana garso akipenda musika anajitolea kwa ajili yake. Niliona wakati Elifazi anaoa, anaenda oya kule Beni. Kwenye wazazi hawajui. Na mali zikapelekwa wapi? Beni. Mungu alipoonesha mapendo yake kwetu, alijitoa kwa ajili yetu. Akatutengeneza ili tuwe watu wake. Pale niko naeleza juu ya imani. Unaitwa kuamini mwenye alikupenda alikutengeneza. Mungu hatupendake kisha anatuacha kwa makosa pa. Mungu alipotupenda aliona kitu ambacho kinatusumbua ni makosa. Amen, amen. Zambi ni balaa. Vile ndio Mezali ilisema. Zambi ni balaa kwa taifa, zambi ni balaa kwa jamaa, zambi ni balaa kwa kazi. Sababu zambi ukiifanya na huko mkazi, kazi yako inaishi. Zambi inakata shule, inakata masomo. Ukibeba mimba basi vya masomo vinafanya nini? Cha kushangaza wanafunzi wa leo banavalaka huku mabeto wa mama njoo banabijua. Banabitaka nini? Kama ngende, kama vitu gani. Manake mtu anajifunga, mtu mwenyewe ni mjamzito anajifunga. Kisha anajifunga sana. Na anavala uniform anaenda kwa masomo. Lakini muda kidogo anajifungua. Watu wanaishia, mwanafunzi wa uniform anazaa. Hivi zambi ni balaa kwa masomo, kwa kazi, kwa societe. Zambi inamaliza ubishi ya wanaume na wanawake. Ndio maana mwenye alitupenda aliona kitu ambacho kinatusumbua ni zambi, atumike juu yake. Tulijaribu kuungama, haikumaliza makosa. Kuungama haimalizake makosa. Kutoa sadaka kubwa au ndogo haimalizi. Mwenye alitupenda alienda na makosa yetu kule Kalvari. Alienda nje ya mji, nje ya lango, kama vile Waebrania nasema. Kama vile Yesu alienda nje ya mji kule, ndio kwenye alipata mateso kwa ajili yako. Tena akachukua dhambi zako katika mwili wake. Hivi tunaitwa kuamini mwenye alitupenda, mwenye amekufa kwa ajili yetu. Kitu cha tatu tunaitwa kuamini msamaha wa dhambi. Niwaambie gisi mnaikala kule mwe wote mumesamehewa makosa. Ambia mwenzako umesamehewa. Usikwenda shida hii tena unasema niko mwenye dhambi, niko sababu dhambi ni balaa sana. Umesamehewa makosa yako ngapi? Yote. Aliyekupenda alikusamehe. Sasa tunapendaka bana Yetu haowake kijiji, unaowaka mtu atani wa kule kwetu Buhoro, ukimpenda basi hautasema mimi naoa Muhoro, hapana. Ukioa Bukavu hautasema mimi naoa Mushi, unapenda. Na wakikwambia wale ni babandi benye ile jamaa inaoya ndani, Biblia inasema mapendo ina nguvu sana, ina nguvu kubwa kuliko nini? Kuliko nini? Kuliko mauti. Maana yake ndio maana bakuoa bakimkataza hata mwanamke mara mara sema na mimi nitajiua. Kwa sababu ya upendo, nguvu ya upendo. Hivi aliyetupenda alitusamehe makosa yetu yote bila kuyahesabu. Sababu dini nyingi zimedanganya watu na kusema ulifanyaka nini? Ha, niliibaka, sawa, tuandike. Ulifanyaka nini? Nikasharatika, sawa. Ulifanyaka nini? Wakati Mungu anatusamehe hahesabu makosa yetu. Mwingine aliandika anasema kama Mungu angehesabu makosa nani angefanya nini? Angesimama. Mungu hakuhesabia makosa. Ndio maana unaitwa kumwamini bila kuhesabu makosa. Amesamehe makosa. Ulishaka kula nyama ya mtu. Ushakula nyama ya mtu, kanibalisme. Ukiamini leo Mungu anafanya nini? Unakuwa komsi, haukukulaka ile nyama. Kibirizi wakati tulikuwa pale, tulikuwa tukihubiri injili pale Kibirizi. Sasa mama moya aliokoka na washampatia nyama ya mtu ya kukauka. Sasa utakuwa nakula hii nyama. Sasa wakati aliokoka akatuletea ile nyama tukaitupa. Nasema hii ni bongo. Kwa hivi imani inasamehe kabisa makosa. Tunaamini ya kwamba usamehe wa dhambi, Mungu ndio wa kwanza kusamehe. Isaya 44:22. Andiko moja, Isaya sura 44 na shairi lake ni la makumi
22 nasomeka hivi: Nimezima makosa yako kama wingu nzito.
Rudia tena kwa ile shairi.
Nimezima makosa yako kama wingu nzito,
Nimezima, nimevuta, nimeefase makosa yako kama wingu nzito,
na dhambi zako kama wingu.
na dhambi zako kama wingu.
Rudi kwangu, kwa maana nimekukomboa.
Rudi kwangu, kwa maana nimefanya nini? Nimekukomboa. Yesu alipotupenda pale Kalvari, akafa msalabani yetu, ya makosa yangu, ya makosa yako. Akatundikwa, akapigwa fimbo, akalia Eloi Eloi lama sabakatani. Yesu ndio akachukua mzigo yangu ya makosa. Sasa Biblia inasema nimekusamehe, nimevuta makosa. Jua nini utajiita mwenye dhambi? Utajiita mwenye dhambi tena. Tuko wenye dhambi tangu sasa na hata siku gani? Na hata kufa. Ile ni makosa, ni kutokujua. Kwenye tunaendea tulisema tutafundisha tofauti ya ujinga na uovu na kutokuamini. Hivyo vitu tofauti. Kwa hivyo Mungu amesamehe wa mama, amesamehe wa baba, amesamehe, amevuta, effacer le tableau. Mimi nawaza mnajua ile terme mzuri. Sasa kama tumeeffacer lecture pale kwa ubao inaonekana tu. Hivi unaitwa kuamini msamaha wa dhambi zako. Mungu kumbe alishaka nisamehe. Culpabilité iishi. Andiko la pili, Matendo ya Mitume sura 10, 42, 43. Funga ile po yetu ya kwanza. Unaitwa kuamini msamaha, unaitwa kuamini Yesu. Mwenye anasamehe ni Yesu, haiko padiri, haiko pastor. Sababu leo watu mingi wanadanganywa sana. Mimi naenda kwa padiri aniombee, mimi naenda kwa pastor ataniweka mikono alafu dhambi zangu ziishi. Ile ni bongo. Daudi alisema hakuna mtu anayeweza kukomboa ndugu yake.
Ila haiwezekani hata kidogo. Lakini kuna aliyeteuliwa kwa ajili ya ile kazi, aliyepakwa mafuta kwa ajili ya ile kazi ya kusamehe dunia, anaitwa Yesu Mnazareti. Semeni amina. Aliyekufa, aliyetupenda akazima makosa. Mimi nakumbukaka huyu ni petit frere yangu, pastor wangu wa Kipese. Wakati tulikuwa nilishabambia hapo, tunaibaka samaki alafu tunaigeuza, tulikuwa na wanatuchapa fimbo za kweli, na alitusamehe ile yote, nikakuwa mpya kwa msisi kufanyaka kitu. Na we leo Mungu anaita, anasema rudi kwangu, sababu umefanya nini? Umesamehewa. Na wewe unaitwa kusamehewa. Kama ulibaka mwetu, kama ulidanganyaka, ulisharatikaka, unarudia bikira. Tulifundisha seminari fasi moja. Sasa bakiana bakisha wakoka na wasichana wanatuuliza, sasa si wenyewe mbona mnasema mtu anapoamini Yesu anakuwa bikira? Sasa si wenyewe tulishakaribisha ubikira wetu, itakuwa namna gani? Tukasema ndani ya Yesu ubikira unafanya nini? Unarudi. Naona watu wananyamaza sana. Wakorintho ilisema sie tuko premise. Maana yake ninapookoka Mungu hanihesabie tena kitu. Mimi nakuwa kwa msi. Siyafanyaka na maovu. Iko Matendo ya Mitume 10:42 inakuja namna gani?
12 nasoma hivi: Akatuagiza tuhubiri watu na kushuhudu ya kuwa ndiye yeye aliyeamriwa na Mungu awe mwamuzi wa wahai na wafu.
Soma ubarikiwe. Mwenye ametuokoa, ametuamuru tuhubiri msamaha kwa jina la mtu mmoja, hapana kwa jina la nabii. Oh, nabii Kimbangu, oh, William Branham, hapana. Kuko nabii mwenye aliteuliwa na Mungu, mwenye aliwekewa mikono na mafuta, mwenye alisema roho ya Bwana ni juu yangu, amenituma kuwafungua wafungwa, waliovunjika awagange. Endelea na shairi la 13.
Huyu manabii yote wanamshuhudia ya kwamba
Huyu kuanzia Musa, huyu manabii yote wanamshuhudia ya kwamba
kwa jina lake kila mtu ambaye anamwamini atapewa usamehe wa dhambi.
jina lake, tupigie Yesu makofi wa ndugu kwa ajili ya Yesu. Huyu ambaye ni Yesu ameteuliwa, amepakwa mafuta. Kila mtu anayemwamini huyu anapata nini? Usamehe wa dhambi. Ndio maana mimi siko tena mwenye dhambi. Hatuko wenye dhambi, unajua tunakosa mawazo, tunakosa mkukula, mkulala. Ubakie na vyako. Lakini kuna Mungu ambaye amekusamehe. Usijiite mwenye dhambi tena, kwa sababu kazi tayari imefanywa kwa ajili yako. Kwa huyu kila anayeamini. Ndio maana katika Waroma tutasoma, Paulo anasema katika Waroma sura 10 shairi la 8 hadi 13, Paulo alisema, lakini inasema nini? Neno ni karibu nawe, neno ni katika kinywa chako. Ukiamini na kukiri ya kuwa Yesu ni Bwana, utafanya nini? Kwa maana kwa moyo mtu anaamini na kwa kinywa mtu anafanya nini? Anakiri. Unakonfesi, unasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pale makosa yako inasamehewa. Semeni amina. Ndio maana wanasema kila atakayejiitia jina la Branham, ile ni verset 13. Kila atakayejiitia jina la Mahomet ataokolewa. Ataokolewa. Atakayejiitia jina la Bwana ataokolewa. Hapana la Kimbangu, hapana la Lumumba. Jina Lumumba naye alishapata watu. Mnajua ni nini ya Lumumba? Nayo iko napita huko. Mtu Mwenye alituliwaka wakampeleka Belgique, naye tulishamgeuza. Na Simon Kimbangu tunamgeuza. Ule ndio alikimbiaka na msalaba, njoo Mwokozi. Unaweza pata ile andiko. Si andiko yetu inasema huyu manabii wote kuanzia Musa mpaka Yohane ndio nabii wa mwisho balishuhudia ya kwamba, kwanza Yohane alisema, tazama mwana kondoo wa Mungu anayefanya nini? Anayeondoa, anayechukua dhambi ya ulimwengu yangu na yako. Dhambi zangu zote zilichukuliwa. Yesu alipofanya nini? Alipouliwa pale msalabani. Kwa hiyo siko mwenye dhambi, usitoke hapa na makosa tena, sababu kesho watakukata mikono. Na watu wanakuchunga mkartie bakutia pine. Si wenye dhambi wao wanachoma wenye dhambi. Ukiiba tu basi wanakuchoma. Lakini tunakwambia kuko Mungu mwenye anakupenda. Mimi hataki dhambi. Niko wa Mungu tena wa dhambi. Dimanche passé tulisema usikue na double nationalité. Juu na badwanie bakikukamata kabisa na uko na double nationalité. Wanakutiaka fasi. Wanasema wewe kwanza ikala pale. Uko mkongomani tena uko mganda. Maana yake uko Mkristo tena mwenye dhambi. Biblia ilisema ninajua matendo yako. Hauko moto, hauko nini? Tulisoma ile andiko dimanche. Tulisema angalisho usikuwe mundani, mgulu moya humu ndani na mgulu nje. Ikala bien. Sema niko wa Yesu. Nimekubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Ili itakusaidia na utaendelea vizuri, utavuka. Kwa hiyo tunaenda sasa. Utavuka vitisho na woga. Vitu ambavyo vinaacha watu hawavuke vitisho ni kukosa imani. Yesu ni mtuliza bahari. Ukitembea naye bahari, anatuliza bahari. Yesu analeta samaki kwenye hakuna samaki. Watu walishachoka. Ba expert wa baba Frashi, Frashi anajua kuloba samaki. Akisikia samaki zinakufa kichumi na anaenda, haiko siri. Anajua siri ya samaki. Lakini Petro alivua samaki akachoka, teknisite zote zikashindwa. Lakini Yesu alisema kwa neno lako mutie nani hapa? Nyavu. Petro akasema bo, shu tulishafanya yetu yote, bo, kwa neno lako. Balipata samaki abakupata. Ndio maana ukiamini huyu Yesu utakuwa umepata mtu, unapata vyote, tuseme vile. Mwingine alisema Yesu ni mambo yote, ndani ya yote. Ukimpata umefanya nini? Nani mwenye anapenda apate Yesu leo? Hatuyaendelee. Mwenye anapenda mtu mwana ananyangula kidole pale, Mungu ambariki sana. Mwingine nani mwenye anapenda Yesu leo unitawale? Mimi nakuamini leo, hatutafunga macho. Juu kuokoka haiko rahisi. Kusemaka na mie, siamini Yesu, ningali na ubishi. Wala nimeamini Yesu leo. Tukiuliza nani anaamini Yesu leo? Kwa hivi kidogo yenyewe tumesema hapo. Tusema kumbe Yesu yuko na kazi. Tuliona mtoto mmoja pale. Mungu ambariki kabisa. Ekodime yetu inaendelea vizuri sana. Nani mwingine? Wakubwa hawaamini. Kesho batashindwa kuvuka. Juu kama hawaamini, wakati vitisho inakuja utazama. Wakati Petro banamuita atembee juu ya maji, nini ilimuogopesha? Ilimzamisha. Wakati aliona kwanza, alipotembea akasema, mie Petro mimi natembea kwa maji, akaanza kuona mashaka na woga sana, ona mawimbi, akaanza kuzama. Yesu niokoe. Na ndio maana ni point ya pili mara moja ambayo inasema imani inafanya nini? Inavuka vitisho na woga. Kuko vitu mbili vyenyewe vinabebana. Vitisho ni viogopesho, kuogopa. Kuogopa inaleta woga.
Unasimamaka unaenda nje usiku. Unawazaka nini maakili yako? Tunaona kama mtu anayama na hakuna ndaki. Mwenyewe aliandika mezani alisema muovu anakimbiaka na hakuna na mtu. Ndio ukisimama kwanza ulishakuwa na vitisho, unasema huku nje hakuna mwanaume. Kisha unaonaka tu na kikapu yako wewe peke unavunjika juu ya kikapu. Ndio maana asubuhi ya leo imani ya kweli inavuka. Inavuka. Imani ya kweli tunasema inavuka. Inavuka ile vitisho. Ngoja niwapatie kitisho moja. Katika Israeli wakati wanatoka Misri, Biblia inasema kulifanyika pigo 10. Hatutaeleza zile pigo, lakini pigo ya mwisho walisema watoto wa kwanza wote wakafanya nini? Wakakufa. Maana yake wakufaishi mwingine haiko. Uko wa kwanza mwenu, baba yako ni wa kwanza, mama yako ni wa kwanza, uko na mtoto wako wa kwanza, naye uko na mtoto wake wa kwanza. Mnaona ile kilio? Unaenda kwa fulani naye na fulani naye na fulani. Sasa Biblia inasema Farao akasema aba watu waende. Wakati wanaondoka kutoka Misri, banatoka. Parlema ya Egypte na kala nasema sasa tutatumika na watu gani? Tufate tena hawa watu. Pale niko Mkutoka 14 chapitre 10 kushuka. Wakati Israeli wanatoka wako wanaenda, wanaangalia msururu, batu wanashuka nyuma yao na kusema tuende mbio turudishe wale watu. Biblia inasema wakati waliponyanyua macho banaona kumogo watu wako wanatokea, wakasema basi tunaishi. Woga ile vitisho kwanza vya mafarasi, gisi watu wako wanaruka, wako wanakimbia, wakasema hapa tunakufa. Biblia inasema watu waliregea sana na wakaanza kumedite kusema, lakini Musa umetutosha kule juu ya nini? Mbona tunataka kufa sasa? Lakini ajabu ni kwamba Mungu aliambia Musa, ambia watu wasiogope vile vitisho vitisho, wasiogope. Mungu aliregeza zile farasi, zile pine za farasi Mungu alipermettre zitembelee fasi moja. Mshakaona gari ya kutembelea fasi moja? Gari inatembea na vitesse, unatia vitesse yote, na inatembelea fasi moja, haikimbii. Asubuhi ya leo imani inafaa ivuke vitisho. Vitisho iko mingi katika maisha. Cha kwanza, vita haitaishaka. Sio mko mingi wenyewe hawaamini vita yetu itaisha ya Kongo au ya Goma, kusudi msikie. Sababu ukiuliza mtu hapa anasema gisi tumeingia mwa hii hali, inaonyesha kwamba hatutafanya nini? Hatutatembea tena Mgoma, hatutatembea tena Mruchuru. Lakini Biblia ilisema msiogope, mnyamaze kimya. Hawa mnaowaona mtawaona tena. Aski tunaamini ile? Wala tunasemaka tu, bo walimu ndio wanasemaka. Niliambia watu wa Vitshumbi kuko wakati bahari tena tutakula samaki hapo. Mwingine anasema mwaili kilabu, mnajua kilabu? Malaki kilabu ni hamuna tena ndugu. Bahari ya Vitshumbi ishakaharibika sana. Tulikuwa pale na mzee ya Beni. Lakini tuliwaambia ipo siku inakuja mtatia tena nyavu humu ndani na mnakula samaki zenu vizuri. Inawezekana. Kwa hiyo imani inavuka vitisho. Kitisho ingine iko Daudi. Wakati kuna mtu mmoja mwenyewe analeta vitisho wanamuita Goliath. Imagine Israeli walizaraulika namna gani? Mtu tu anasimama anatukana anasema kwa upande huu mniletee mtu mwanaweza pigana na mimi. Mtaona kisi nyie wote nitabamaliza.
Walimu watu wanakimbia. Ile sauti inakimbiza watu. Mpaka Daudi ndio maana alikuwa analeta chakula kuvita, akasema vita haitaishaka. Na akasema na mimi naingia mvita, wakasema uko na kiburi. Bagara frere yake wanaitwa Eliabu. Wakasema wewe mtoto uko na kiburi. Wewe mchungaka kondoo kule na mwana kutuma kwanza huku ni nani? Huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Lakini Biblia ilisema, Daudi alisema aliyeniokoa. Pale niko Samueli ya kwanza 17 verset 30 32 mpaka 37. Mwenye aliniokoaka siku simba na dubu walikula kondoo zangu, nikawapiga na nikamuua. Ule ule atafanya nini? Ataniokoa. Eske tuko na ile imani? Mwenye alitupitizaka mu maetape zote, sitazitaja, mnazijua. Siku fulani 2011, 2009, 2012, si mnajua? Sasa jua nini mnakata tumaini leo, mnasema hapana, si tulifanya senga mwaingi senga, lakini Mungu akaipitiza tu tena tukaingia mpaje ingine. Sasa Daudi verse 37 inasema Mungu mwenye aliniokoa na simba na dubu, tena ataniokoa na huyu Mfilistini asiyetahiriwa. Na kweli Mungu alitenda mpaka akamuokoa. Imani, mimi nataka tuingie mvole ingine, mwetape ingine. Wametuimbia hapa wimbo wa kusema mpandishe nini? Mpandishe niveau wa mama, pana kulalamika, oh tutaisha. Hapana, hatutaisha. Kama wewe utaisha mbele ni vyako. Tupandishe niveau. Mwenye alituokoa. Siboma watu mingi walikufa sana. Sie tulifanyaka nini? Hapa wa papa mbele hawajui vita gisi ilikuwa hapa. Sababu hao walifanya karibu 3 jours 4 jours na wako kule na bashakosa njia. Sie na tuko mubitani, mwanaume mzima analala chini. Ni bongo ni kweli ni wanaume. Watu walilala chini mpaka unafika chini. Nasema Mungu, hii njoo hali kabisa mie baba mzima. Na Mungu alituokoa. Na mwenye alikuokoa ile siku na leo tena atakuokoa, semeni amina. Vitisho, imani ya kweli inavivuka. Ndio maana katika Wakorintho wa pili nilipenda tusome hii andiko. Wakorintho wa pili. Mbele tufike kwa ile andiko tusome Isaia. Isaya sura yake ni ya 40, 43, shairi la 5 tu peke yake. Mungu anasema tusiogope bandugu. Imani inavuka, inafaa tuvuke ile vitisho, kutisha tisho. Oh, kazi inaisha. Oh, kazi haitakuwa tena. Oh, Goma ya leo haitakuwa saa ya zamani. Hivi venye tuko ndani vitapita. 43 verset 5. Shairi moja tu.
Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nitaleta wazao wako toka mashariki na nitakukusanya toka magharibi.
Usiogope. Mwenye anasema ile declaration ni ya watu, ni ya Mungu. Sababu kuko madeclaration za ulimwengu. Macron amesema hivi, rais amesema hivi. Mbele ni madeclaration za watu, za madepute, za magouverneur, zile ni za watu. Lakini mwenye anasema usiogope, haiko Moise Kalengerera, ni Mungu Mwenyezi mwenye anakujua kujina yako. Mwenye anasema sasa utaingia mumai nitakuwa pamoja nao. Sasa utaingia mumito, ile ni chapitre 43 verset 1 kushuka pale. Sasa utaingia mubahari na mumoto nitakuwa pamoja nao. Hivi Mungu anasema msiogope. Ambia mwenzako asiogope. Tia roho moya, fasi moya, usiogope. Usiogope Daniel. Tunataka kuvuka. Mnababaika juu ya nini na tunataka kufika mwisho. Na wengine wanaanza kuregea, Mungu naye vraiment hasiki yake. Mungu Maliza. Kitu cha pili katika ile andiko ni kwamba Wakorintho wa kwanza sura 10 tutasoma shairi la 13 nasema jaribu halikuwapata tu nyie peke, lilifikaka tu vile vile kwa watu wengine, kama ni vita, kama ni crise, kama ni ufukuzo, kama ni kuachishwa kazi, haiko sio njo wa kwanza. Kazi na kuyaka tena inaisha. Lakini andiko la ile Wakorintho wa kwanza sura 13 nasema Mungu anapasulaka njia, kuko mlango ya kuingilia na mlango ya kufanya nini? Ile ko 1 Corinthiens chapitre 10 verset 13. Yaani yote wenye tunapitia viko na mlango ya kuingia, tena viko na mlango ya kutokea. Kitu cha mwisho, imani inaleta matumaini. Hii maandiko ndio ilinijenga nikasema mimi naota tena. Mimi naota tena mzuri. Imani inaleta tumaini. Daudi alisema hivi. No, Sulemani. Solomon alisema simba yenye inakufa, imbwa yenye iko hai inafanya nini? Inaishinda. Mnasoma kazi na maandiko. Na mtu mwenye ngali hai iko na nini? Na matumaini. Ile ni mhubiri. Sababu mtu mwenye amekufa njoo hana matumaini. Lakini mtu mwenye iko hai iko na matumaini. Sema mitajenga. Niliona baba moya alishakuwa na pla yake. Nikamuuliza uko na franga? Akasema pa hii pla yangu nitaitekeleza tu. 2 Corinthiens chapitre 4 verset 8. Tutasoma na français na Kiswahili. Tuanze na Kiswahili.
Tunasongwa pande zote,
Tunasoma pande zote
lakini hatufungwi.
lakini hatufungwi.
Tunaona mashaka, lakini hatushindwi.
Tunaona mashaka lakini hatushindwi.
Tunateswa, lakini hatuachwi peke yetu.
Tunateswa lakini hatufanyi nini?
Hatuachwi peke yetu.
Mama Priska, kama unasikia ile andiko, watu ya Kifaransa watusomee. Mtusomee watu wa Faransa. Patia papa direct.
De toute manière,
Nous sommes prêts. Kukuwa pressé aba balifanya na kilo sana. Kupresse ni kusema nini? Batu ya kupresse, acha niwaambie. Batu ya kutengeneza mabrike ndio banajua kupresse. Banatia mchanga mule ndani, banatia na jini. Manake sasa mtu una presse, unashuka kabisa kuchuma pale kuingia yake huyo hawezi enda pale. Mpaka ina press, mai inatoka. Inatoka mwele brike. Sasa andiko la Kifaransa linasema nous sommes pressés mais
mais non réduit à l'extrême, à l'extrémité.
hatuachwi peke yetu. Malaki Mungu aseme baishie pale. Ijapokuwa tunasongwa tuko pressés tena pande zote.
Et nous sommes dans la détresse, mais non dans le désespoir.
Wakati tunateswa sana, lakini hatukate nini? Tamaa.
Persécutés, mais non abandonnés.
Tunatengwa na serikali na wazazi na nini, lakini hatufanyi nini?
Hatuachi.
Serikali inaweza waacha hapa Goma, lakini Mungu haya waacha. Semeni amina.
Amen.
Wazazi wanaweza kuacha, lakini Mungu hayafanya nini? Eske niko naongea na mtu mmoja? Sisi haya tumaini linaleta makalamisho, nasema hata niteseke, mais kesho itakuwa bien. Amen, amen. Ili tunasongwa maisha yetu tunapitia, Mungu anajua. Kila mtu ni témoin. Lakini niwaulize, mwenye alishalala bila kukula ni nani mwa kanisa? Kwa hiyo tulianzia hai na watu wanatupa bugali kupubeli. Niko na bata zangu pale kunyumba zinapataka nazo bugali. Bana baacha watoto bata zinapata bure karibu ngapi? Vinye mzuri sana. Tumaini liko, imani inaleta tumaini. Mungu wetu hatatuacha. Mungu wetu atafanya upya. Karibu kwa usomi papa directeur. 41 Isaïe.
Ne promène pas de
Musiangalie angalie regard, oh MONUSCO muko wapi? Msitumainie serikali iliyopo na itakayokuwapo. Regard zenu,
Car je suis ton Dieu.
kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako,
Je te fortifie,
takupa nguvu,
je viens à ton secours
nitakuja kukusaidia,
et je te soutiens de ma droite triomphante.
nitakusapoti. Oh, si watu ya Zanzibar, nitakusapoti. Manake hii mkono ya droite.
Malheureux et les indigents,
Tuanzie ku 16.
c'est 16, tu les vanneras et le vent les emportera.
Ndio.
Un tourbillon les dispersera.
Yes.
Mais toi, tu te réjouiras en l'Éternel.
Lakini wewe utafurahi katika Bwana,
Tu mettras ta gloire dans le Saint d'Israël.
utatia furaha yako, tumaini yako ndani ya Mungu wa Israeli.
Les malheureux et les indigents cherchent de l'eau et il n'y en a point.
Ndiyo.
Leur langue est desséchée par la soif. Moi, l'Éternel, je les exaucerai.
Mie Mungu nitajibia,
Moi, le Dieu d'Israël, je ne les abandonnerai pas.
sitabaacha nyie batoto yangu ya Goma ya hapa Katindo. Endelea mpaka 20.
Je ferai jaillir des fleuves sur les collines et des sources au milieu des vallées.
Amina.
Je changerai le désert en étang et la terre aride en courant d'eau.
Nitabadilisha ukame kwenye kwa malaki kitu. Hao wageni walipopita Rutshuru walisema, kumbe hatulimake hata mahindi kule nani sehemu za Kipese. Saba naona mihindi kwa wingi kule Mkaonga. Watu wakasema kumbe hatulimaki mihindi tatu tatu ine ine kumsikia timoja. Lakini Kipese haiko vile. Kwa hivyo Mungu anasema atarestore. Maana yake ile ukosefu yako ya kazi, ile nchi yako ya kuonewa, Mungu atabadilisha mpaka tunaingia tena mwinchi ya mupya. Batu ya Kiswahili batusomee shairi la 10 tukienda kumaliza ile andiko, alafu tukamate ya pili. Tumaini, imani inaleta tumaini. Mungu analeta declaration zake, anasema hata tuacha kamwe. Hivi ukiwa na imani usibabaike. Hata mtoto agonjwe usibabaike. Hata krize ikue usibabaike. Mungu anajua. Mungu ashitukake anasema Goma, vita inaingia Goma, watu wataishia. Hapana, iko yulu sana. Hii ni madogo. Tusomee msomaji.
Yeremia sura 10.
30:16, tunashuka polepole.
Basi watu wote ambao walikukula wewe watakuliwa na adui zako zote, watakwenda kufungwa kila mmoja wao, na hawa ambao walikuteka watatekwa, na wote ambao walikuwinda nitawafanya kuwa mawindo.
Wote ambao wanapenda wakukule watafanya nini? Eske Mungu unasikia ile andiko? Sikisi tuko humu tunaogopa maadui sana. Ule alishasema atanikula, atanikula wadudu, munisemee. Tumaini ya Mungu. Mimi nasemaka mwenye anapenda kule Kalengerera atashikula mwenyewe. Sababu ukipenda unikule basi pale rejea vita haiko yangu ni ya nani? Na andiko lingine lisema arme zote zenye zitakusanywa kwa ajili yako zitakuwa sana. Sasa kuwa na makalamishi. Simba inatembeaka mpori bila oga, hata ione tembo inajua huyu ni mnyama tu sana sana na Mungu na Mungu alikuwa na vinaishia pale. Lakini Bakristo ya leo banaji mnajikume mbele ya maadui. Unasikia tu sauti ya kusema hatutatoka Goma. Mara unafanya Naanza safari mimi babeni. Tutatoka na si hapa. Tuko. Kila adui mwenye kupambana na wewe, endelea na shairi letu la 17.
Maana nitakurudishia afya.
Mrudie mwele andiko wa mama wasikie. Nitakurudishia nini?
Maana nitakurudishia afya,
Wewe mgonjwa wa kila siku, sema ugonjwa stop. Ikoro étrangère ya magonjwa, Mungu leta afya yangu. Hii ni promesse, ni declaration ya Mungu. Nitakurudishia afya yako.
nami nitaponyesha vidonda vyako.
Vile vidonda vya moyo vya madeni vya kupoteza. Si vile ni vidonda. Unaona mtu alishaanguka na tasio. Niko na rafiki yangu mmoja hapa. Balishabeba gari zake mbili. Kisha ule papa anaanza tembea kwa barabara, sasa mwenda basi. Anasema nikufe wala. Nilikuwa nawaza kigari kimoja kitakuwa taksi. Ikuwe inaniletea taa sombe. Sasa haki. Sasa huyo anasema msiogope. Vile vidonda, Yesu anatunza vidonda. Anatunza vidonda vya moyo. Hii vita imetuletea vidonda kwa kweli. Sababu tunakula kisi hatukulaki. Kila siku legi legi. Mario baya ikulaki ba. Ni kweli ni bongo? Ni legime legime legime. Sasa Mungu anasema vile vidonda vitaponyeshwa. Endelea na andiko letu.
Nitaponyesha vidonda vyako, nasema Bwana,
Mwenye anasema haiko mie ni Bwana.
kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa,
Wamekuita mwenye kutupwa, asiyekuwa na mtu wa kumsaidia.
wakisema ni Sayuni ambaye mtu hamtaki.
Ni mtu ambaye hatakiwi Sayuni.
Bwana anasema hivi, tazama, nitarudisha tena hema ya Yakobo zilizohamishwa
Tarudisha hema ya Yakobo zilizoharibiwa
na kuhurumia makao yake,
na kujivunia. Unasema hapa njoo kwangu, hii ni kazi yangu.
nao mji huu utajengwa juu ya magofu yake mwenyewe, hata nyumba kubwa itakaa pahali pake kama ilivyokuwa.
Kuwa mbele, achia kwanza pale. Français alidevelope mzuri sana. Hivi asubuhi ya leo ndugu zangu, imani inaleta nini? Tumaini. Tuamini ya kwamba kazi zenye zimeisha haiko mwisho, hapana. Mungu atajirenouveler tena. Za kwani utatumika tena, utapata kilaka cha bie. Mimi naamini leo tuko le 30, mtu aandike date. Uandike kwa sababu tuliweka le 30. Sasa na ushapata opportunité za mzuri sana. Za kwani iko wapi? Za kwani iko wapi? Utaitwa na uandike je l'honneur. Kwa Mungu vile vinawezekana. Na hakuna je l'honneur. Unafikaka kila siku unasema offer imefunguliwa nafasi fulani. Ndio. Mungu mwenyewe anataka mtu kupori, anasema Daudi unakuwa mfalme hapa. Mtu mwenyewe anachunga kondoo. Eske mulimwengu kabisa vile vinawezekana? CV yako kwanza watakuuliza, ulisomaka masomo gani? Uko na niveau gani? Experience senga. Vile ndio anaulizaka. Daudi walimuulizaka basi. Mtu mwenye anashinda na ng'ombe. Lakini Mungu vraiment acha tubakie tu karibu na Mungu wetu. Anaita mtu mpori. Mama friend. Ule mama, mimi nashukuru sana Mungu. Sababu ule nyuma alikuwa anatukaribisha Minova sana. Tunalala kwake, anatupatia bugali. Lakini Mungu iko na mlipo. Iko na mlipo. Hivi msichoke kutumikia Mungu. Mungu anajua kulipa bien. Ndio maana msiogope. Ile majelo nere mwachane nazo, Mungu atafanya kazi. Nyewe mfanye tu furaha yenu. Na basi mtaona mlipuko. Mlipuko wa Sulemani. Sulemani naye aliuliza kama alisomaka nini? Hapana. Wala anakuwa premier ministre, bali uliza ulisomaka kalasi gani? Walisemaka tupate wapi mtu? Amen, amen.
Tumaini halipatizi haya. Acha tupite mwenye tunapita ndani hapa karibuni tutavuna vitu vya biashara. Ile ni Waroma sura 5 shairi la 5 yenyewe inasema tumaini halifanyi nini? Halipatizi hai. Acha watu watuseme. Watu walisema Yerusalemu, walisema Israeli, walisema Sayuni, lakini nyuma vitu viligeuka. Kwa hivi unaitwa kuamini Mungu. Unaitwa kuamini ahadi zake. Unaitwa kuamini gisi imani tulisema inaumba kitu kenye hakiko na kinakuwa. Abrahamu aliamini. Mtu wa miaka 99 karibu 100, kisha anazala mtoto wake wangapi? Wa kwanza. Si vile vinashindikana kabisa. Daktari Malonga yuko hapa. Vile haviwezekani. 55 60 mtu hawezi zala tena. Lakini ona mtu wa miaka 80 kisha ndio mwenyewe anazala mtoto. Bebe wake wa uzee. Nishaona bebe moya wa uzee wa watu fulani. Oh, banamulea sali yai. Kabebe kama miaka ya 70 75 kule. Tena wamezala. Banakalea sali yai. Hivi asubuhi ya leo tumaini, utumainie Mungu. Hapana kutumainia jeshi, hapana kutumainia watu. Regare zako zisiende kwa watu. Tutashukuru Mungu. Nimekubali kufata Yesu. Nimekubali kufata Yesu. Ninakubali kufata Yesu. Sitarudi, sitarudi. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Sitorudi, sitarudi, sitarudi, sita. Unaweza kushukuru Mungu na kusema Mungu, mimi nakuamini tena. Mungu uko kwa upande wangu. Oh, nivukishe vitisho, nivukishe woga, tumaini tena ndani yangu. Baba, ninashukuru kwa ujumbe wa leo, maana umesema na roho yangu, umenipanda tena katika matumaini makubwa, kama vile Paulo alisema tushiishi kama watu wasiokuwa na matumaini. Asante Mungu, maana utapigana na adui zetu, utarejesha kazi sante zetu, utazirejesha. Ninakuamini tena Yesu, ninakuamini tena. Asante Yesu. Katika mkutano tunauliza tena kwa mwisho kusema, nani anaamini tena Yesu na kusema nakubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, aniongoze maisha yangu yote, sitaogopa tena kitu. Unaweza kunyanyua tu kidole chako mwenyewe utaomba pamoja. Sema mimi nategemea Yesu. A partir ya leo mimi namfanya awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nani katika mkutano tena unaamini tena Yesu? Nasema pana, mimi na renouveler kufuata Yesu. Sitaki tena, sitaki kurudi. Mungu akubariki sana. Nani mwingine mwenye anataka Mungu amfanye furaha yake? Nasema leo na mimi nakubali Yesu aniongoze. Nyanyua tu kidole chako mahali unapokaa na umtumainie, utaona vile atakufanyia. Baba, katika jina la Yesu, nashukuru sana kwa mtoto huyu. Umubariki, umtendee mema. Wewe hauna upendeleo, unaokoa watoto na wakubwa. Sifa zikurudilie. Bariki kanisa hili tena, bariki wasikilizaji wetu, otesha tena tumaini ambayo inatuvukisha vitisho na woga wa maisha. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen, amen.